Mwambie kitu.
Eh.
Hebu tulia. Msichana wangu tulia. Yogo ni mshikaji wako, si ndio?
Eh.
Yogo ni producer wako.
Ndio.
Yogo anajua mimi na Juju tukoje, si ndio?
Ajui?
Anajua mimi na Juju ni nani yangu, si ndio?
Ajui.
Anajua. Wewe si unashinda kwa Yogo. Utakuniambia wewe come on, Big Guy.
Eh.
Mimi brother yako. Naomba uniheshimu. Ukinijibu kitu hata wa mjini anajua kwa Juju mimi ni mwanamke wangu.
Sasa
Nimekuta meseji zake. Umeelewa?
Eh.
Nimekuta meseji zake, nimempigia na nimeongea naye.
Eh.
Mwambie nidhamu hainunuliwi. Asije akashindwa kuongea na mimi next time.
Oh.
Na ukinijibu kwamba Yogo hajui, it means unamtetea.
Ah, yani mimi sikuwahi kukaa naye akaniambia hayo mambo yani hata
Wewe hujui kama Juju ana chat na Yogo.
kusema kweli sijui. Yani hata kama kukuwa kuna msaafu hapo nishikishe ningeshika. Yaani sijui yani sijui yani maana mimi nafanyaga tu vitu vyangu naenda na rekodi narudi. Yaani sipendagi sana kuingilia vitu vya watu vinavyoendelea.
Mwambie Yogo nidhamu hainunuliwi.
Ngoja nimpigie simu maana huyo.
Na najua kabisa.
Tunajua alipewa studio na bosi wako ili mradi tu kwamba B Gway afike sehemu fulani. Nje ya studio alipewa kiasi gani cha fedha au alipewa nini na nini ambacho kinatakiwa wewe usimame kama B Gway? Hiyo ndio point ya msingi. Yaani ni vitu gani vingine alikabidhiwa na bosi wako? Sababu sisi tunajua kama Nay sio bosi wako, alikuwa tu kama kivuli. Nini alikabidhiwa?
Ni kivuli, alikuwa ni kivuli. Hilo swala yani yeye alikuwa ni kivuli. Kulikuwa kuna mtu nyuma ambaye ndo B Gway mwenyewe, ana stand kama B Gway.
Najua.
Vitu ambavyo alivyokaribia. Kwanza alikuwa aliulizwa tu ni kitu gani tufanye B Gway aende. Tuambie, tupe vitu vyote tunavyovitaka. Tutoke hapa twende hapa twende hapa twende hapa. Umeona? Kwa hiyo na katika hivyo vitu vyote huwezi kuniambia kwamba eti hakuna budget iliyofanyika.
Nataka studio. Hela. Ndio.
Hapana. Kwa sababu hata directors kushuti, kwa sababu CHK ilishutiwa mara mbili, ilishutiwa mara ya kwanza ikawa ya kawaida, ikashutiwa mara ya pili. Kwa sababu hata director kushuti mara ya pili, yeye ndo aliwasiliana naye. Mimi madukuduku yangu ninayoyapata ni simu ninazopigiwa na watu, na watu hadi voice, mi voice ninazo bro. Voice ninazo bro, na sometimes waga naumia. Kuna post mpaka ilipostiwa ngoja babako afe, ambaye ndo Isiaka. Kwa nini wanasubiri Isiaka afe ili mimi mzigo wangu usiende, unajua? Mimi na sometimes nalia, watu wananiambia kausha B Gway, kama umepangiwa kwenda utaenda, kama una nyota una baraka.
B Gway, umekuwa na hasira sana na Nay wa Mitego, lakini yeye pia ni binadamu, si ndio?
Yaani binadamu kama mimi.
Kipi ambacho unakipenda sana kwa Nay wa Mitego na ulikuwa unakipenda sana?
Mimi nilikuwa napenda uso wake. Uso wake wa mbele anaokuonesha.
Haya.
Unajua uso wake wa mbele anakuonesha ule, ukikaa naye akiongea unasema this time nimepata mtu wa kunisaidia.
Yaani ongo.
Lakini kumbe ndani, yani ndani sio yule, yani anakuonesha usoni.
Kaka ongo.
Anaweza kapanda naye jukwani anakuambia huyu ndo msanii wangu anaje mumsaidie mnini, lakini moyoni hayuko hivyo.
Oh.
Jina langu lilikuwa linapitishwa kwenye show, lakini watu wanaopitisha ni management ambao niko nao sasa hivi, kina Joe Makatunga, kina Yakubu, kina nani wanapitisha jina, yeye anakataa. Kwa hiyo kuna upinzani mwingi kwenye jina kupita. Unaweza kutaja majina ya wasanii kibao, lakini B Gway astajafu. B Gway huyo ndo msanii wa studio wa Free Nation, kwa sababu kuna B Gway wa Free Nation hapo.
Umeongea Free Nation. Hivi unamtambua nini kama ni mmoja wa lebo ya Free Nation?
Kweli bwana, mimi hilo swala mimi siwezi kulijibu. Sijibu kabisa, yani hata unilizaje, hata unipiga ngumi siwezi kujibu. Hata unichukue hapo nirushe chini siwezi kujibu.
Kivipi sasa tufafanulie kwa nini huwezi kujibu?
Siwezi. Vitu ambavyo havinihusu.
Lakini unatambua, lakini kuna unachokijua kuhusiana na nini kwenye lebo yake?
Sina, sijui chochote.
Amekushirikisha mara ngapi kwenye masuala ya uganga hivi na vitu kama hivyo? Sababu nasikia Nay mganga na wewe ushashiriki sana na Nay. Kama mara ngapi hivi kwenye hizo sana?
Sijawahi yani. Anajawahi yani, na sijui mambo yake anayoyafanya. Yani mimi pale nilikuwa tu naenda kama ofisini kurekodi, kufanya kazi na kuondoka. Na ufanyaji wenyewe wa kazi ndo vile unakuta mimi unajua mwanamuziki, unajua unakuta unarekodi mangoma kibao, kila ngoma unaopeleka wewe unaambiwa mbaya.
Sasa basi bora ugeuke ibilisi, maana ibilisi ndio kiumbe kinachoimba kuliko vitu vyote duniani.